Lengo ni kusababisha michezo yote iweze kufanyika. Hii ni MMA. MMA imekusanya michezo yote, imekusanya kickboxing, imekusanya Thai boxing, imekusanya boxing, karate, lakini unafuata sheria ya MMA. Kwa hapa ndo tumeanza mazoezi rasmi kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Umeweza kuona baadhi ya vijana wakifanya kazi, ingawa kwa wengi sana wanategemea kufanya, nadhani kila wiki tutakuwa tunafanya kitu kama hiki. Lakini baada ya muda sio mrefu, baada ya usajili wetu kukamilika, tutaanza mashindano rasmi. Ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho tunategemea kukifanya kiwe kikubwa zaidi, kwa sababu tunahangaika kufanya usajili wa kitaifa zaidi, kuanzisha ikiwezekana association au federation ambayo itaweza kujumuisha Watanzania wote wa Afrika Mashariki na Kati na kuweza kufanya mashindano makubwa zaidi. Kwa ni kitu ambacho tunaanza nacho sasa hivi na baadaye kitakuwa kikubwa sana kuweza kushindana kimataifa zaidi, tukiwa chini ya mwalimu mkufunzi Nicholas ambaye amekuwa anafanya mchezo wa MMA kwa miaka yote.
Tunafanya amateur fighting ya MMA na tumeona ma fighter wa kickboxing na mimi nikiwa fighter wa MMA tumefanya fighting na nimeshinda. Kwa hiyo tunaomba serikali ione mchezo huu ni mzuri na ni mkubwa, utaweza kushinda hata boxing kwa kuwa una combine michezo mingi, jiu-jitsu, kickboxing, wrestling, na unaweza ukatupa mtu chini na ukaweza ukashinda kwa submission. Pia ni mzuri sana kwa Tanzania, na tukiwa kama First Fight Academy Tanzania, na ikiwa kitu kigeni tunaomba kiendelee na kikue zaidi na zaidi.
Tumecheza, tumejifunza vitu mbalimbali, imeenda salama. Kwa hiyo mwezi huu mzima wa 8 tupo kwenye mafunzo, seminars, grappling, ground fight, skills, drill pamoja na sparring za mixed martial arts. Kwa hiyo nawakaribisha wana martial arts wote, karateka, taekwondo, wushu, judo, hata boxers ambao wanajisikia kujaribu mixed martial arts waje waungane nasi ili tuende pamoja. Ni mchezo mgeni kwangu, especially judo na jiu-jitsu au ground fight. Unajua pambano la chini kwenda chini ni ngumu sana, ndo kwanza tunaanza kujifunza. Kwa hiyo sio mbaya, tukiendelea kujifunza tutafanya vizuri zaidi.
Tulipata taarifa kwa baadhi ya viongozi wetu wa kickboxing hapa Tanzania kwamba leo kutakuwa na semina ya mchezo wa MMA ambao utakaofanyika hapa, na mimi sijawahi kujifunza huu mchezo, huwa nauona kwenye vyombo vya habari na nauona tu duniani unavyochezwa. Sasa nikaona ni fursa nzuri ambayo tumeipata Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona ni vizuri na mimi nihudhurie ili nije kuujua huu mchezo unachezwa vipi, ni vipi wanajifunza na ukoje. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah kwamba leo nimefika, nimejionea mwenyewe live, nimejifunza, nimeshiriki kidogo kadri ya uwezo wangu. Nashukuru, nimeenjoy. Kitu nilichokifunza katika mchezo wa MMA, MMA ni tofauti sana na kickboxing, ni tofauti na Muay Thai. Wao wanatumia kila kitu, wanapigana kuanzia juu na mpaka chini. Sisi tunapigana juu tu, na maana kupigana chini hakuna. Wana mbinu za kuweza kumbana adui chini, wana mbinu za kuweza kukudhibiti wewe pale chini. Sasa ni tofauti na sisi. Sisi tunapigana tu juu basi, lakini ukianguka chini unaambiwa stop, simama juu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimeweza kujifunza leo ni kwamba tunatakiwa tuna mbinu tofauti. Tunatakiwa tujifunze michezo tofauti tofauti ili kuweza kukabiliana na adui. Nashukuru sana kwa hilo leo, nimeenjoy na nimejifunza na nitaendelea kujifunza kwa sababu ni mara yangu ya kwanza leo kushiriki na nimeona faida yake.